Nisaidie mama wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Haya mama mkubwa, nitafurahi.
Haya. Uwe na amani, utaolewa.
Haya. Haya mama mkubwa, baadaye.
Haya, poa.
Hatoki. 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 Nakuuliza Mola wangu, nimekukosea nini? Nateseka na penzi langu, mbona niko adhabuni? Dunia simama nishuke, walimwengu ni wapishe, ama ardhi ipasuke, mateso ni yaepuke. Alinambia mama wekuwa uyaone, nami nikasema nasubiri nione. Naona watu hawaelewani kisa mapenzi, wengine wanachinja naiti kisa mapenzi, wengine wanaloga naiti kisa mapenzi, familia zielewani eti kisa mapenzi. Hatoki, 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 hatoki. Binadamu wa sasa tuna huruma, roho zetu mbaya zaidi ya wanyama.
Ndio hivyo bwana. Yaani kazingua sana. Tena kazingua hasa.
Yaani si tukajua ndo atakuwa wifi yetu wa maisha. Kazingua tena. Kampe pole Kamevunda.
Unajua hawa ndio wanawake wa kijijini hapa. Yaani wanapenda sana straway. Eh? Yaani kazingua, tena amezingua hasa. Yaani kamwacha jamaa ameenda huko mjini kwa chukua watu wa mjini. Eh? Unajua wanawake wa kijijini hapo mshazoea ali hapo kutu. Yaani kula kumewanoga sana, ndio maana amekimbilia mjini uchonoma mjini huko.
Hatoki. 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 Hatoki.
Sawa. Mimi nilikuwa sijui kinachoendelea. Mama kanipa kazi ya kuwapikia mafundi. Kwa hiyo Jumamosi hawaji kujenga, nitakuja kumuona.
Basi sawa.
Haya, mimi mwenyewe nilikuwa naelekea zangu huko.
Haya bwana.
Haya.
Haya. Wenyewe wanasemaga di. Wam.
Nakuuliza Mola wangu, nimekukosea nini? Nakuuliza Mola wangu, nimekukosea nini? Nateseka na penzi langu, mbona niko adhabuni? Dunia simama nishuke, walimwengu ni wapishe, ama ardhi ipasuke, mateso ni yaepuke. Alinambia mama wekuwa uyaone, nami nikasema nasubiri nione. Naona watu hawaelewani kisa mapenzi, wengine wanachinja naiti kisa mapenzi, wengine wanaloga naiti kisa mapenzi, familia zielewani eti kisa mapenzi. Hatoki.
Ndete shoga yangu, ule mchele tumepigwa. Mchele tumechanga mwingi, kilo 100 zimeenda kutoka sufuria 3. Kweli?
Yaani Agi shoga yangu, unakuwa kama mgeni na wale mama kitongoji B. Wamama wale wanaila kwenye ubwabwa. Asasa mama Lichikiunga, rafiki wa mama yangu. Yaani yule mama kwenye ubwabwa umwambii chochote.
Ah, kumbe ndio maana hii ndio alikuwa hivi.
Hatari.
Karibu, karibuni sana, mjisikie huru, ila tu yani nilipenda niwaandalie angalau hata kuku. Mazingira tu yamekuwa ya ruhusu. Yaani hapa si unajua kijijini hata tukifuga kuku hapa wadudu wanakula vibaya mno.
Asante sana mama. Ila hichi tulichokikuta ndo riziki yetu. Hata hichi pia tunafurahi, na furaha yangu kubwa kwa kukuta nyie mkiwa wazima.
Nashukuru baba.
Usijali mama. Nashukuru sana. Usijali katika hilo.
Ba, kula ndugu yangu ba. Kula samaki.
Haina shida.
Si wale ndo tunawajua. Yaani kwanza wapoi. Majungu wote watakawashikilie wao.
Kwema jamani hapa?
Salama, vipi kwema?
Safi. Ndete? Mbona nakuona hapa?
Napiga story.
Napita kwenu hapo nimekuta gari limepaki. Shangaa kukukuta hapa. Vipi?
Shoga yangu, wageni hao mtoka mjini. Naenda.
Kame. Acha kukonga roho. Mbona kwa kiba kuli mchuzi rafiki yangu? Je, tukawile maji haya kidogo tupige mbizi.
Alafu Kame sikia. Yaani muda mwingi usipende kuwa na mawazo. Sawa? Muda mwingi kama hivi tuna relax, tunaogelea humu, tunaoga hapa, tunaona nyumbani tunapiga dongo, tunakula, tunamaliza, si ndio?
Sasa muda wote kwa kibastola mpira rafiki yangu muda wote hapo.
Wewe njoo tumbukie maji humu tuoge tuondoke zetu.
Sawa, mimi nilikuwa ninaogopa samaki kuniingia mabodini.
Hamna bwana, hakukalawili samaki.
Ila sasa usifike maji mengi kule.
Sawa.
Kule di mwam. Hey, Jichanganye.
unapotea.
Oh, hey. Kuna samaki hao wanatamani wananusa mabodi, mwisho unashangaa mtu anakukalawili.
Hatoki. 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 Hatoki.
Hivi wewe mwanangu ulikuwa wapi eh? Muda wote mimi nakutafuta. Wageni wanafika hapa afu wewe haupo. Ulikuwa wapi eti? Ndete mwanangu ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kuna mizunguko yangu.
Kwa hiyo ina maana wageni wewe hujawaona hapa? Eh? Muda wote huu. Sasa nenda kawasalimia wageni pale haraka sana.
Sawa. Mami siendi kuwasalimia. Nenda zangu ndani kulala.
Hivi wewe mtoto una matatizo gani lakini eh? Una matatizo gani? Na kuomba uende kawasalimia wageni pale.
Sasa mama, wageni wale wa kwangu, wageni si wa Latifa wale.
Sasa mimi wananihusu nini? Nahusika nini mimi mamangu? Haya si ndio ulikuwa unataka?
Ha? Mtoto huyu hovyo huyu. Yaani napika mwenyewe, nafanya kazi zote mimi mwenyewe, yani kama sijazaa. Yani kuzurura tu kuzurura. Hajui hapa nyumbani kwamba kuna wageni. Taarifa zote anazo, lakini huyu mtoto kwa kweli huyu mtoto bure. Jamani, Mungu wangu, naomba msaidie huyu mtoto basi.
Mdogo wangu, mimi nilikuwa na wazo. Kwani tusimshauri yule mwanaume amuoe Ndete? Unajua yule mtoto bado mdogo sana, yule binti. Atakako kwenda huko, ataenda kutuaibisha. Sijui mwenzangu unasemaje kwa hilo.
Lakini dada, haya yote yanawezekana. Ataweza tu. Maana hata mimi wakati naolewa na baba yao nilikuwa sijui hata kitu. Lakini walikuja kina bibi, wakaja kina shangazi, wakanifundisha jinsi ya kukaa na mume, jinsi ya kupika, jinsi ya kufua, kila kitu. Mwishoni nikajua, na mpaka leo bado nimedumu na baba yao. Kwa hiyo hata huyu pia Latifa tutamfundisha na pia atafundishwa. Tena wewe mama mkubwa ndo wa kwanza kumfundisha Latifa ili akafanye vizuri kwa mume wake. Lakini hizi habari sijui kumbadilisha, sijui Ndete au leo na yule mwanamme, ni vitu hivyo dada viwezekani, kwa sababu wao wenyewe walishapendana na wamekutana huko, wamependana wenyewe. Kwa leo mwanamme anafika hapa eti alafu tunambadilishia mke? Hapana, huu sio mpunga na wala sio mahindi. Kusema sijui mahindi yatakuwa mpunga na au mpunga utakuwa mahindi. Dada hapana dada.
Lakini mdogo wangu, kupika atajua yule. Kuna mazingira ambayo mengine ni magumu. Ndani ya nyumba kuna kufua, kuna nini, kuna usafi, ataweza?
Dada. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Na yeye pia anajua ataweza tu. Baadaye huko atakaa na mume wake vizuri, na yani atakuwa vizuri. Cha msingi ni kumwombea tu.
Sawa mdogo wangu. Lakini sasa kumbuka kuna mambo mengi kwenye ndoa, kuna mambo mengi. Kuna usafi ndani. Kuna mapishi mazuri mume ale ili asikie kuwa kala chakula. Kuna kumlaki mume ili asijisikie vibaya. Sasa sijui sasa we mwenyewe.
Vyote vinawezekana dada. Hata mbuyu ulianza kama mchicha, kwa hiyo vyote vinawezekana.
Sawa.
Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Dunia simama nishuke, walimwengu ni wapishe, ama ardhi ipasuke, mateso ni yaepuke.